Sana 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 sana. Kwa uchache wetu tuliojitokeza tumefanya kazi kubwa sana. Mimi nilikuwa naelekea Mzenga, nimerudia Masaki. Katawa kuna swala. Kwa hiyo nikamwambia dereva, nilikuwa na kaimu OCD tukarudi. Nilipopita sikuwaona. Kwa hiyo nikawa nimechomoka nimeangalia, nikamwambia bwana wapo. Ikabidi tena nirudi sasa. Niwashukuruni sana. Mazingira yetu ya Kisarawe sio masafi. Asili yetu sisi ni mazingira. Mazingira ni yale maeneo yanayokuzunguka. Kwa hiyo tujitahidi sana kufanya usafi. Tujiwekee utamaduni wa kufanya usafi mazingira. Wewe unakuta majani yameota mpaka kwenye nyumba, haipendezi. Tujitahidi sana kuwahamasisha. Sisi vijana ni wajibu wetu wa kuweka kuhakikisha kwamba wazazi wetu na walezi wanakaa katika mazingira mazuri. Ni aibu kukuta mzee anasafisha eneo, binti umekaa kijana. Na sisi hapa Kisarawe tuna vijana ambao tunatakiwa tuendelee kutoa elimu wafanye usafi. Majani yameota hapa, ndo hii ndo uso wa Kisarawe. Mtu akiingia anajua hawa ndo maisha yao haya. Tunajua tuna majukumu mengi, tujitahidi kufanya usafi, tufyeke. Na nikushukuru sana afisa utumishi kwa kushirikiana na Madam Flaviana, mtu wa mazingira, anajitahidi sana. Sasa hivi tunaenda vizuri sana Flaviana. Tujitahidi tuweke utaratibu ule. Unajua hata ukirudi nyumbani unakunywa chai, unaoga, unapumzika. Unajua leo nimefanya jambo kwenye nchi yangu, nimefanya jambo kwenye wilaya yangu, nimefanya sehemu ya mchango wa maendeleo, kuliko mtu unalala we unakoroma mpaka saa 6 mchana. Ukiamka hapo unapiga mswaki, unakunywa chai, uko kwenye TV. Sio maisha. Kufyeka hivi unavyofyeka ni mazoezi tosha ya viungo vya mwili. Kwa hiyo ni muhimu sana tuendelee kufanya usafi. Na mimi nafikiri baadaye tutajipanga hata kwa mwezi tu tunafanya mara mbili. Inawezekana. Tunasema katikati ya mwezi na mwishoni mwa mwezi tunaweka nusu saa tu kufanya usafi, inatosha. Tukisema leo tunaenda tunafyeka labda mita 200. Tukijipanga hivi kwa hatua tano tano tunafika eneo kubwa. Tukasema tena wiki ijayo tunaenda eneo lingine, ili wale ambao wanaishi mazingira machafu wataona aibu, kila siku mimi nafyekewa. Usafi nayo inahitaji moyo. Baada ya kusema hayo nikushukuru. Mimi niwache sasa, naondoka kwenda Mzenga kwenye shughuli nyingine.